Mgosi, wanaomba nipatie kitambaa ndugu yangu.
Mzee unanichanganya, unataka hivi vidaleki au ile kule mitandio?
Nipe dale kile pale ile kubwa eh.
Sasa unanichanganya na wewe.
Mimi ni mtu wa magic mazingaombwe. Yaani unaona maziwa ya Fresh, naweza nikakuonyesha miujiza hapa, nikayatoa haya haya sehemu nyingine katika mwili wako.
Hayo si ndo mambo ya ulimbo na ulimbobo hayo.
Nikisema da sema fresh. Da Da
Fresh.
Fresh.
Wapi? Hapa, kule, au sio?
Jamaa mtaalamu huyu.
Mtaalamu wapi uliyaficha? Nimekuona mzee.
Kuna vitu vingine sio vya kuiba mzee. Haya ni maziwa ya Dar Fresh yanayopatikana kwa bei nafuu kabisa, tena yamefika mpaka mtaani Mgosi.
Basi mimi nilikuwa najua bei hali ya maziwa.
Hapana, bei zetu ni nafuu. Kila Mtanzania anaweza kumudu kunywa maziwa ya Dar Fresh Milk, maziwa halisi ya ng'ombe.
Ah, sasa mimi sina friji ndugu yangu.
Haya maziwa unaweza ukayaweka popote na yanahimili hali ya hewa, iwe kwenye friji au sehemu ya kawaida.
Basi nipe hela yote hapa.
Da Fresh. Da Fresh. Da Fresh imefika
mpaka kitaani.
Mpaka kitani.
Karibu.
Asante. Habari yako Zinduna?
Salama tu. Samani, wewe nani na jina langu umelijua vipi?
Naitwa Highlight. Kuna mtu asomfahamu mwanakijiji mwenzie kweli? Mimi naitwa Highlight. Ni mzaliwa wa Mlingotini ila nimekulia Dar es Salaam. Nilikuja Mlingotini kwa ajili ya kufanya biashara na watu. Nilikuja kwa ajili ya ununuzi wa nyumba. Baada ya kununua nyumba niligundua nimenunua nyumba yenu nyie. Kitu kilichonifanya mimi kuja hapa, nilisikitika baada ya kugundua nyinyi ni watoto yatima.
Niambie cha unabe.
Hivi bwana.
Ah, fresh.
Naona umeanza na jina la Chaunabe, kwa nini?
Si mshakunaku.
Mimi mshakunako.
Ya watu uishi kuyaona tu, unataka kuyajua kiundani.
Sasa nikwambie kitu.
Niambie.
Kuna vitu ambavyo mimi naona mimi na wewe sasa hivi hatuendi sawa.
Vitu kama vipi? Kwa sababu unapozungumzia vitu, kumbuka kwanza hii nyumba tunaishi ya kupanga.
Sawa.
Haya, vitu gani hatuendi sawa?
Hujui?
Maana wewe mwenyewe kwanza kwenye swala la umeme, sio mimi ndo nilifanya maamuzi kukukatia chumbani kwako. Maana wewe ulipi umeme mpaka ukatiwe.
Hayo masuala ya umeme tumeweka pembeni tayari, tumeshaelewana na mwenye nyumba. Mimi na wewe tunakaa hapa. Ukiachana na upangaji tu, lakini kama ndugu, marafiki ambao tunajaliana, tunathaminiana. Lakini kuna vitu ambavyo unavifanya haviko sawa.
Kama vitu gani? Maana sio unaongea unazunguka, wewe mtoto wa kiume nyosha.
Ehe, hapo hapo. Nataka nikwambie hivi. Hivi ile siku unakumbuka nilikukuta unafanya nini hapa?
Siku gani unazungumza?
Ile siku Ambao ulikuwa umelala hapa sijui.
Ah. Yaani mwanangu kumbe yani bado unayo yale. Siku ile nilikuwa na mtoto mzuri hapa. Ile piskari. Mtoto mweupe. Rangi ya chocolate. Unazungumzia ile siku ile ambayo ile oh yeah. Oh my gosh. Oh yeah. God and shit. Mnyamwezi siku ile.
Yaani wewe mpuuzi sana.
Ah.
Yaani wewe mpuuzi. Yaani mimi siku ile nilijua pombe, kumbe unakumbuka ulichokuwa unakifanya.
Ah, yani ile siku ile umenikumbusha, yani siku ile mtoto mkali piskali imekaa mgongoni, imenimwagia mafuta yani ile Mnyamwezi nimetulia ile. Oh yeah.
Sikiliza bana wewe.
God and shit.
Wewe.
Ah.
Usije ukawa umelewa asubuhi asubuhi. Siku ile ulikuwa peke yako hapa, peke yako nimekukuta. Peke yako unaongea peke yako.
Labda nikwambie kitu kimoja mwanangu. Acha roho ya kukunja mwanangu. Yaani sikio mtoto mkali piskali ilikuwa juu ya mgongo wangu imenipaka mafuta inanipele pata inanipala pata fulani vile. Oh yeah, my God. Ah, usinikumbushe ule mtoto ananifaraha mimi. Kwanza mtoto ana rangi ya pekee.
Baby.
Ah, masogange wangu eh, my gosh. Oh yeah. Ah.
Wewe nini tena?
Ah. Angalia toto lile.
Toto liko wapi?
Angalia piskari.
Hivyo unaishiji wewe? Namaanisha unaishiji na familia yako?
Jamani, naishi kama kawaida, kama baba wa familia pamoja na kuiongoza familia katika majukumu ambayo yanahitajika.
Unajua chanzo cha kusambaratika kwa familia yako? Pete hii inahusika. Yuko wapi kijiko?
Marum nei.
Kamugisha?
Marum nei.
Laula mkeo?
Marum nei.
Sikia nikwambie. Nahitaji uitishe kikao cha familia.
Ankoli, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua wewe ni mjomba wangu kweli, lakini hatukupishana sana. Mimi na wewe tumekuwa pamoja pamoja.
Nimesikitika kwa sababu hata mimi ni mtoto yatima. Naelewa maisha vizuri ya kuondokewa na wazazi. Nimegundua nilichokuwa nafanya kama nilivyofanywa mimi. Utofauti tu kwamba wao walifanya kwa kunidhulumu. Japo nimefanya kihalali, lakini bado inabaki nimedhulumu kitu cha watoto yatima. Nilikuwa naomba kwa hisani yenu na kwa fadhila nilizolelewa na wazazi wangu, naomba kutoa hichi kitu kama sadaka kwa ajili ya wazazi wangu waliotangulia mbele za haki. Iwe ni sadaka yenye kuendelea kwenu. Naelewa Mbwitu ameolewa na saizi yuko Dar es Salaam. Vipi kama ataachika? Vipi kama akapata matatizo? Atakimbilia wapi? Na atakuja kuwa mtu wa kutangatanga kama wewe unavyotanga. Hamna kitu kinaniuma kama kukimbia sehemu uliozaliwa. Hakuna maisha magumu kama kujisimamia wenyewe. Nimekubali kurudisha hati na kila kitu mikononi mwenu. Tafadhali Zindwa, naomba urudi. Naomba mrudi kwenye nyumba mlioachiwa na wazazi wenu.
Mimi niseme nashukuru sana jinsi gani nilivyokuwa muhimu kwa watu wengine. Asante sana dada yangu, lakini pia pole kwa sababu hali yako ni kama yangu. Mimi nimekuelewa, haina shida, nitarudi. Sawa. Huruma yako ndio imenivutia mimi, maisha yako nahisi kama yangu. Asante sana, lakini naomba niulize swali moja. Wewe umejua jua vipi kama mimi niko huku wakati mimi nimekuja huku kwa kujificha?
Nilijitahidi kwa namna ninavyoweza. Nilijitahidi mpaka kuonga watu pesa mradi tu nijue wapi ulipo. Kwa hiyo kuhusu hilo ondoa shaka kabisa, uko mikono salama. Naomba nikuachie namba, ukiwa tayari utanipigia simu ili niweze kuja kukabidhi tena.
Asante sana dadangu, wewe malaika kwangu. Yaani sijui hata niseme nini. Hakika Mungu ametenda miujiza.
Nikutakie siku njema. Ukiwa tayari utanipigia.
Sawa, nashukuru. Asante Mungu wangu. Nimeamini wewe ndo kila kitu. Mama ungekuwepo, Mbwitu pia. Leo narudi tena nyumbani kwetu. Siamini kwa kweli. Baba na mama mlale salama. Nitakumbuka kila siku katika maisha yangu. Oh, asante.
Unajua raha ya dela kama vile mtoto wa kike akishavaa vile, hata ukiangalia nyuma nafsi mwanamke yani unaona kabisa.
Oya. Yuko wapi mtu unayemzungumzia wewe?
Huo ni piskali ile amevaa dela kabisa unaona. Na raha ya dela mwanamke kidogo avae dela, kidogo awe na mwili. Kwa sababu mwanamke alivaa dela yani akiwa na mwili, hata ukiangalia nyuma nafsi inakwambia bonyeza ushinde.
Ushaanza kuniletea vituko vyako vya siku hii.
Sio kile kiswaswadu chako kile kilivyokuwa kina mwili kama mimi kikivaa dela haijulikani liko juu ya kamba au limetundikwa.
Ni bora wa kwangu kuliko wewe unachokifanya.
Bwana ngoja nikampokee shemeji yako.
Wewe unaenda wapi? Hebu tulia bana.
Hebu niache utakufa nayo kijiba cha roho. Wow. Oh. Yeah. Oh. My love, leo nataka nimnyoshe mshamba yule pale. Maana ukija anasemaga akuoni. Leo nataka nimuonyeshe kwamba mimi Mnyamwezi, mtoto mkali kama Episkali nini, umezimika na mziki wa Mnyamwezi kama mimi. Sio baby. Nakukubali sana baby. Yaani ningekuwa najua light nitakuwa na mtoto wa kike mrembo kama wewe, mtoto wa kike una mapozi kumzidi hata blue kipindi kile uko kwenye pichi. Yaani ingekuwa maisha ng'ambo kipindi kile nimeenda Ulaya nini le, ningepata piskali kama yeye nisingerudi Bongo. Lakini kwa sasa hivi yani sintotoka tena Bongo baby. Watoto wa kike wanajigonga wenyewe, yani wanajipendekeza wenyewe kama wewe baby. Si mwenyewe ndio uliniambia unanipenda au mimi nilikwambia unanipenda?
Mimi ndio nimekwambia nakupenda.
Nakukubali kinoma noma, yani hakuna hata piskali ya kuweza kunishawishi. Nakupenda sana my love. Ah! Baby, rudia tena basi baby. Ah! Lazilioje. Yaani nakupenda mpaka naumwa baby.
Nakupenda pia.
Ah, niongeze tena. Ah. Asante baby. Ah. Mtoto we, umeniweza mtoto wa Kidigo, mwana wa Chidigo. Ah, nkakorwa mie kwa ajili yako bai. Ah, mtoto unajua kuninogesha mtoto we. Ah, leo nataka nimuonyeshe baby kwamba mimi mzee wa Piskali Mnyamwezi kutoka Unyamwezini. Ah, Melka. Ah, shit. Baby, ingia ndani mara moja.
Sawa baby.
Okay. Utakufa nacho kijiba cha roho, utakufa nacho roho mbaya nacho. Umeona vitu hivyo? Mnyamwezi. Na sio kwamba Mnyamwezi mlima viazi kutoka Tabora, Mnyamwezi kutoka Melka. So, umeona pisi iliyoingia humo ndani? Au sema oh, sijamuona. Umeona pisi hiyo? Mimi mtoto wa kiume babu. Mimi ndo wananiita kijiko, mtu wa fashion. Yaani kiboko ya chai, fimbo ya sukari, asali ya walembo. Umeona vitu hivyo? Yaani weka tuweke, weka tuweke. Umo nikiingia ndani, chapu haraka. Vya mkwezi viwili ile, natuliza na betua faster na finya. Sijui unanielewa ndugu yangu. Oh, punguza bangi, punguza pombe. Umeona pisi iliyoingia humo ndani? Umezoea kuopoa hapo. Eneo wenyewe mnasemaga eneo lenu la kuokota. Mimi sio mzee wa ile mademu sijui wa bukutano. Hamna, natuliza pisikali, mtoto wa geti kali. Umeelewa?
We mshamba tu, utavaa nguo za duka mpaka ukome. Alafu si wenzio ndo leo tunakula ile ile mitumba kutoka Unyamwezini, wamevaa wazungu ndo tunavaa sisi, alafu tunapita nao. Leo kazi unayo, zunguka nyuma kwa karedeo. Ile tap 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 tap.
Mpaka ankoli unaingia katika masuala ya umwali, mimi na akili zangu timamu. Si umeshanielewa ankoli? Kwa hiyo unavonifokea kana kwamba mimi ni kijana mdogo unanikosea adabu. Hata kama kuna jambo unavaa kofia yako ya ujomba ni mama, una sehemu zako unatoa maziwa, lakini lazima ujue unazungumza na mkubwa mwenzio.
Kwa hiyo labda wewe unatakaje labda kwa mfano?
Tuongee katika adabu, yani sio unanifokea hivyo. Kwanza sijakuzoea hivyo. Wewe ni mjomba rafiki, best friend, BFF, best friend forever.
Hey, sikia. Nahitaji kikao. Unaitisha kikao itisha.
Siitishi kikao.
Unaitisha kikao itisha.
Naitisha kikao.